Zungumze Faisal Salum, sabu ambayo imekuja kusema kwamba tunaweza kusema kwamba ndio ambayo imekuja kuwaokoa Young Africans. Ametokea benchi, amekuja na magoli yake mawili ndio amewafanya leo mmetoka na sare. Unaweza kumzungumzaje Faisal Salum?
Faisal kwa Tanzania hakuna mtu ambaye sasa hivi anamdai, umeelewa? Ameshafanya vitu vingi, hapa anafanya ni kurejelea tu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi nimeshamsifia sana. Sasa leo kiniambia nimsifie tena, mimi leo nataka nisifie timu nzima kwa namna ambavyo wamepigania nembo ya klabu ya Yanga. Hawa ndio aina ya wachezaji ambao hata wakipoteza wakifungwa wanakuwa hawapo tayari kukata tamaa, wanarudi katika psychology ya kupambania klabu. Mwisho wa siku leo unaona tunafungwa inarudi, na sio leo tu, zipo mechi nyingi. Hata Simba alianza kutufunga zikarudi goli mbili, Coast hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiwa na timu ya aina hiyo, manake kuna siku hata ukitokea umefungwa goli mbili, una shabiki anakaa jukwani anaamini mpaka dakika 90 ziishe ndio mchezo umeisha, zitarudi tu. Na hata leo tulikuwa tunawaambia baadhi ya mashabiki ambao wamekuja, hizi goli zitarudi kutokana na timu yetu tunaifahamu, huwa hailali baada ya kufungwa, inapambana mpaka mwamuzi apige filimbi ya mwisho. Kwa hiyo Faisal Salum kwangu mimi simdai, umeelewa? Ameshatufanyia vitu vingi na leo alikuwa anatimiza sehemu ya majukumu yake. Kufunga ni sehemu ya jukumu la kila mchezaji anapokuwa uwanjani.
Baba, mimi nimemaliza, asante sana.
Haya, sawa.
Na namna ambavyo kuto kufunga kwa Mayele, presha inaanza kumbeba, inasababisha kuna nafasi ambazo anatakiwa atoe hata pass wenzake wafunge, anataka kufunga mwenyewe.
Tatizo waandishi tunakariri kwamba lazima Mayele kila mechi afunge. Mpira upo hivyo. Nimenarudia tena. Swala la kufunga ni swala la kila mchezaji anapokuwa uwanjani, kwa sababu goli lile halijaandikwa lazima afunge fulani. Yoyote anayepata nafasi anatakiwa afunge. Umeelewa? Kwa hiyo timu yote inapokuja inafahamu Mayele ni mchezaji hatari. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima akili yao, mawazo yao, hata walipokuwa kwenye training grounds, manake walikuwa wanamfanyia mazoezi nani? Mayele. Kwa hiyo leo hii kama akili yote ipo kwa Mayele, mwalimu mwenye akili kama Nabi anabadilisha tu kwamba leo Mayele anakuwa kama false nine, anakuja kufunga goli mtu mwingine. Ndio mpira wa kisasa ulivyo. Kwa hiyo sio lazima na wala haijaandikwa sehemu yote kwamba lazima Mayele afunge.
Sawa, kwa performance Jimmy ya kikosi cha Young Africans siku ya leo unazungumzaje? Na kwa upande wa Azam nadhani ilikuwa ni game ya aina gani?
Ni mechi ambayo ilikuwa na tense kubwa kwa maana ya surprise nyingi. Watanzania wameenjoy ule mpira wa tunasema mpira wenye wachezaji wenye uwezo wa kucheza mpira wa hali ya juu, quality kubwa. Hii ndio maana halisi ya uwekezaji kwenye soka. Vilabu hivi vyote viwili tunafahamu ni vilabu ambavyo ni tajiri, vina fedha, vina uwezo wa kusajili mchezaji yoyote. Kwa mwisho wa siku leo ubora na quality ya wachezaji imeamua mechi jinsi gani inavyotakiwa iwe. Lakini niseme kwamba ni mechi ambayo ilikuwa na ahafu. Kipindi cha kwanza Azam wamecheza vizuri, kipindi cha pili Yanga wamecheza vizuri. Makosa, individual errors ambazo wamefanya mchezaji mmoja mmoja ndio zimepelekea hizi timu kutoka nini? Kutoka sare. Huenda labda Azam amepata goli mbili na asingefanya makosa, huenda mechi ingeisha 2-2. Lakini na wao wamefanya makosa na sisi tumewaadhibu, ndio unapokuwa na quality kubwa. Ndio maana nikawa nasema kama unakutana na timu kama hizi mbili alafu timu yako haiko vizuri, unaweza kujikuta unapigwa goli nyingi. Kwa hiyo Azam ameimarika. Ila sasa sisi kwa kuwa tunajali mwalimu wetu Nabi ya jinsi alivyo, huwa anasoma timu ilivyo, alafu anakwenda kuifanyia kazi. I'm sure next time tukikutana nao basi haya makosa ambayo tumeyafanya leo hayatajirudia. Sasa sijui kama wao makosa waliofanya leo kwamba hayatajirudia. Umeelewa? Sababu wana mwalimu mpya na bado hajakaa vizuri na timu. Sisi tuna mwalimu yuko muda mrefu. Kwa hiyo naamini tutakwenda kuifanyia kazi kile kilichotokea leo ili mechi inayofuata wasipate matokeo. Lakini kikubwa sisi tunachotakiwa ku maintain ni kuhakikisha kwamba hatupotezi mechi kubwa. Ili uwe bingwa wa ligi kuu hasa ya Tanzania hii, hakikisha mechi kubwa unazicheza vizuri na upotezi. Kwa hiyo sisi leo hatujapoteza, tumepata sare pointi moja. Msimu uliopita kama utakumbuka tulichukua ubingwa na rekodi ya kutofungwa, lakini zipo sare ambazo tulizipata, si ndio? Hatukupoteza. Kwa hiyo kimsingi si hatuhitaji kupoteza, na hata kama ikitokea tumepoteza, basi utakuta tu tumepoteza, lakini timu haitoki kwenye nafasi iliyokuwepo, si umeelewa? Kwa hiyo mwalimu Nabi tunampongeza na wachezaji kwa kumaintain hiyo status ya kutofungwa. Tunasema ukipata sare sio kwamba umepoteza ubingwa, sio kwamba umefungwa. Next time tutajirekebisha, basi tutaendelea kupata matokeo vizuri.
Sawa, Jimmy, wewe ni mwalimu pia, kocha, umeshafundisha Saratoga pale, lakini tumeona leo watani zako Simba wameachana na Zoran Maki. Unadhani watapata athari gani? Ndio kwanza tu raundi ya pili ya NBC. Vipi hii?
Ngoja nikwambie. Kwanza mimi ni mwalimu. Nafahamu mwalimu wa mpira wa miguu mara nyingi anapopewa timu anakuwa anapewa objectives kwamba bwana, timu yetu tunaukabidhi, tunataka matarajio yetu, tunatamani utufikishe hapa hapa na hapa. Sasa Simba Unaweza ukawaona kama kuna sehemu kama hawakuwa sawa hivi. Umeelewa eh? Ukiniambia mimi mwalimu ameomba mwenyewe kuondoka, bado pia nakuwa aingia kelini. Unaweza ukauliza wana Yanga hivi leo hii Nabi akiomba kuondoka kuna mwana Yanga atakubali? Hawezi kukubali kwa sababu anaona mwalimu anatupa kile ambacho tunakihitaji. Ila ukiona klabu ambayo mwalimu anaomba kuondoka na wao wanakubali, manake kuna namna, kuna sehemu walikuwa hawakubaliani naye, ila walikuwa wanatafuta sababu. Sasa wameipata sababu, ndio maana kaondoka. Lakini nikwambie brother, yule mwalimu amemuonea. Mimi nakueleza as a professional football coach, mwalimu amemuonea kwa sababu unamfukuza mwalimu kwa namba ipi? Mwalimu anaadhibiwa kwa namba, umeelewa? Mpaka sasa hivi ukiacha hii mechi, Simba walikuwa wanaongoza, si ndio? Kacheza mechi mbili kashinda na goli ni nyingi, unamuondoaje? Mwalimu siku zote duniani kote afukuzwi kwa mechi za kirafiki, kwa sababu ile sio mechi ya ushindani, ni mechi ambayo mwalimu anaiomba kwa sababu kuna kitu anataka atengeneze kwenye timu yake. Sasa uwezo ukamfukuza mwalimu kwa sababu amecheza mechi saa 4. Striker unaweka mzungu, mzungu tangu lini akacheza mpira asubuhi? Hatuulizane hapa. Mzungu tangu lini akacheza mpira asubuhi? Kwa hiyo wamemuonea. Wanatakiwa wajiulize kwa nini kila siku wanaleta mwalimu sawa, alafu wanashindwa ku make up. Kwa nini huenda labda wanaokubali mwalimu fulani aje kucheza, huenda wao ndo wakawa na tatizo. Je, wao nani atawahukumu? Je, wao watawajibishwa na nani? Kwa hiyo ni wakati sasa hivi wao sasa, na hii wasipoangalia msimu mzima utakuwa ni kubadilisha tu walimu. Wanachokitaka wenzetu, ngoja nikueleze kitu kimoja. Wanachokitaka watani zetu sisi, walete mwalimu ambao hawezi kufungwa na Yanga, ni kitu ambacho hakiwezekani. Wewe huwezi ukaleta mwalimu eti Yanga isikufunge. Yanga itakufunga tu kwa sababu huna kikosi cha kuizuia. Si tutawafunga tu kwa sababu uwezo wa kutuzuia hawana. Sasa hao walimu wanawapa mizigo ya bure tu, maskini ya Mungu. Wangewaambia bwana, hakikisha niliwaambia mimi kwa aina hao wachezaji, kwa aina huyu mwalimu atawasaidia kubaki kwenye ligi, hamtashuka, lakini sio kushindana na kuchukua ubingwa, hawawezi. Umeelewa? Timu zenye quality si unaona leo zimecheza zimetoshana nguvu. Kwa sisi tunamwangalia Azam sasa hivi, hatumwangalii mtu mwingine kwa sababu tumeona quality ya wachezaji waliosajili. Umeelewa? Lakini wale hakuna wachezaji wanaweza kupigania nembo ya klabu yao pale brother. Wao unamleta yule mzungu. Mimi hapa sawa nimestaafu mpira.
Fundishi tena au
Kucheza. Lakini I'm sure kama unaniweka kwenye pitch naweza nikakofa vitu vingi kuliko yule striker wao. Nakueleza watu wengi mimi wamenishuhudia nikicheza mpira. Umeelewa? Mimi nacheza mpira lakini ule wa kiveteran. Ila ukiniweka kwenye nafasi na kufungia goli amekosa jepesi sana ile, mimi nafunga. Kwa hiyo mwisho wa siku turudi katika uhalisia ni kwamba wenzetu watafanya kazi ya kufukuza na kuajiri makocha, lakini watashindwa kujua tatizo lao kubwa ni nini. Tatizo lao kubwa sio mwalimu, tatizo lao kubwa ni watu wanaotafuta hao walimu na kuwakubali waje wacheze. Inawezekana hilo ndio tatizo. Wakiwaondoa hao wanaweza kufanya vizuri. Hii nawapa kwa sababu sisi tunaamini tunataka na wao wawe wa vizuri, ili ubingwa tukiupata wasiseme kwamba tumeupata ubingwa kwenye vilabu ambavyo havina uwezo.
Bana Jimmy, nikushukuru sana.
Umeridhika?
Nimeridhika.
Imeisha.